Okay, basi ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo katika habari za kisiasa, siasa Afrika, barani Afrika, leo tuna kamera zetu zinatupeleka kule nchini Tanzania. Nchini Tanzania leo tunaenda kuangalia jinsi wito wa Zitto Kabwe kuweza kumtaka Rais Samia Suluhu Hassan kuingilia kati kukamatwa kwa Mbowe. Hiyo ni Zitto Kabwe kuweza kutaka Rais Samia kuingilia kati kuhusu kukamatwa kwa Mbowe, huyo mwenyekiti wa Chadema, kiongozi wa chama cha upinzani nchini huko Tanzania ACT Wazalendo. Huyo ni Zitto Kabwe amemtaka Rais Samia wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan, kuingilia kati swala la hilo sakata kukamatwa na kufunguliwa mashtaka ya ugaidi kwa kiongozi wa chama cha upinzani Chadema, yani Freeman Mbowe, huku wakisema kuwa rais ana uwezo huo. Ili kuweza ni kukumbushe tu serikali kuwa mashtaka yasiyo na dhamana si mbinu mpya ya kudhibiti washindani wa kisiasa. Ni mbinu ambayo imetumika ndani ya miaka 6 iliyopita na serikali za CCM kuwaziba midomo wote ambao watakubaliana nao kisiasa. Ni mbinu ya kutesa watu, amesema Zitto Kabwe. Hiyo amesema kwamba nikukumbushe serikali, tunanukuu tena, nikukumbushe serikali kuwa mashtaka yasiyo na dhamana si mbinu mpya kudhibiti washindani wa kisiasa. Ni mbinu ambayo imetumika ndani ya miaka 6 iliyopita na serikali za CCM kuwaziba midomo wote ambao watakubaliana nao kisiasa. Ni mbinu ya kutesa watu, amesema Zitto Kabwe. Tunanukuu Zitto Kabwe naye pia ameyasema hayo mapema hii leo katika ufunguzi wa mkutano wa kamati kuu ya chama na kuongeza kusema kuwa wakati umefika kwa wadau wa kisiasa kukaa na kukabiliana na namna bora kufikia malengo ya kuwa na katiba mpya. Kwa Zitto Kabwe huyo ameyasema hayo mapema hii leo katika ufunguzi wake wa mkutano mkuu wa kamati kuu ya chama na kuongeza kusema kuwa wakati umefika kwa wadau wa kisiasa kukaa na kukubaliana na namna bora ya kufikia malengo ya kuwa na katiba mpya. Katika habari picha hapo tukimwona Zitto Kabwe, kiongozi wa ACT Wazalendo. Okay, hapa tunazidi kunukuu, alisema kwamba Mbowe alikamatwa kule mkoani Mwanza mwezi jana pamoja na wenzake 11 muda mfupi tu kabla ya kuanza kwa kongamano linalodai vuguvugu ya katiba mpya. Pia Zitto amesema kumfungulia Mbowe shtaka la ugaidi katu hakutakuwa vunja moyo na kuwapambania Tanzania yenye swala na uwasiwasi wa kisiasa na kuheshimu utoaji wa mawazo. Kwa hiyo hii itakuwa ni mara ya pili kwa chama hicho cha upinzani kutoa maoni yake baada ya kukamatwa kwa kiongozi huyo wa upinzani. Mara ya kwanza ilitoa taarifa ya pamoja na chama cha NCCR Mageuzi. Tayari hii leo wito umetolewa na watu mbalimbali yakiwemo mashirika ya kutetea haki za binadamu wakitaka serikali iwasilishe ushahidi wa kutosha dhidi ya kesi inayomkabili Mbowe au aachiliwe huru. Ijumaa ijayo Mbowe atafikishwa tena mahakamani baada ya kesi hiyo kuahirishwa mwishoni mwa juma baada ya mwendesha mashtaka wa serikali kusema ingawa uchunguzi umekamilika, lakini taratibu za kuihamasisha kesi hiyo kwenda mahakama yenye mamlaka haijakamilika. Naam, ukimwona katika habari picha hapo Freeman Mbowe. Kwa upande wake, katika mkutano wa waandishi wa habari, mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania IGP Simon Sirro amesema kiongozi huyo Wa upinzani sio malaika na hivyo ni vyema kuiacha mahakama kutekeleza majukumu yake bila kuingiliwa. Hiyo ni taarifa iliyotoka kwa IGP Simon Sirro. Amesema kiongozi huyo wa upinzani sio malaika na hivyo ni vyema kuiachia hiyo mahakama kutekeleza majukumu yake bila kuingiliwa. Punde tu baada ya Rais Samia kuchukua hatamu kutoka kwa mtangulizi wake akihutubia bunge mnamo mwezi Aprili, miongoni mwa vitu alivyoahidi kuvifanya ni pamoja na kukutana na viongozi wa vyama vya kisiasa. Hata hivyo, ahadi hiyo mpaka sasa bado haijatimizwa, ingawa ilipuuzwa pindi alipokutana na wahariri wa vyombo vya habari. Rais Samia alisema kipaumbele chake kwa sasa ni kujenga uchumi wa nchi. Kwa hiyo upinzani unaonekana kutoridhishwa na kauli hiyo na kuhoji kama ni hivyo iwe Rais Samia aweze kukutana na makundi mengine ikiwemo vijana, wanawake, viongozi wa dini. Huyo ni Freeman Mbowe hapo katika habari picha tukimwona Freeman Mbowe LHRC Amnesty International wataka Mbowe aachiwe na uhuru wa kisiasa uheshimiwe. Huyo Freeman Mbowe LHRC Amnesty International, wakati Mbowe wataka Mbowe aachiwe huru wa kisiasa na asamehewe. Kwa hiyo hilo shirika limeweza kumtaka Mbowe aachiwe huru na uwe huru wa kisiasa uheshimiwe Tanzania. Nini maana ya mwisho wa uwenyekiti wa Mbowe Chadema? Hiyo ni swali ambalo la sintofahamu ambalo watu wengi wanajiuliza kwamba nini maana ya mwisho wa uwenyekiti wa Mbowe Chadema, kwa mwisho wake nini maana ya uwenyekiti wa Freeman Mbowe? Kwa hiyo tumeweza kumnukuu japo IGP Sirro Simon Sirro naye amesema kwamba mahakama tuiweze kuiachia iweze kutekeleza majukumu yake bila kuingiliwa, bila kuingilia, japo vyombo watu wengi vyama vya kisiasa vimesema punde tu baada ya Rais Samia kuchukua hatamu kutoka kwa matangulizi wake kulihutubia bunge mnamo mwezi Aprili, miongoni mwa vitu alivyoahidi kuvifanya ni pamoja na kukutana na viongozi wa vyama vya kisiasa. Kwa hiyo Ijumaa ijayo Mbowe atafikishwa tena mahakamani baada ya kesi hiyo kuahirishwa mwishoni mwa juma baada ya mwendesha mashtaka wa serikali kusema ingawa uchunguzi umekamilika, lakini taratibu za kuhamasisha kesi hiyo kwenda mahakama yenye mamlaka haijakamilika. Kwa hiyo kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe naye amenukuliwa akisema kwamba akimwomba Mama Samia Mbowe akikamatwa kule mkoani Mwanza mwezi jana pamoja na wenzake 11 muda mfupi tu kabla kuanza kwa kongamano linalodai vuguvugu ya katiba mpya. Kwa Zitto amesema kumfungulia Mbowe mashtaka la ugaidi katu hakuwavunji moyo wa kupambana Tanzania yenye usawa wa kisiasa na kuheshimu utoaji wa mawazo. Basi bila kusahau, hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za habari za nje na ndani wa Tanzania. Huo ndio wakala wa kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe kuweza kumtaka Rais Mama Samia kuweza kukamatwa kwa Mbowe. Kwa hiyo Zitto amtaka Rais Samia kuingilia kati ili swala. Okay, na watakeni siku njema, asanteni.